Anatuelekeza hivyo Subhanahu wa Ta'ala, wa antum tashhadun. Aya zinaendelea, Subhana anasema wamallahu, hakuwa Mwenyezi Mungu bighafilin, kwamba anaghafilika, kwamba hajui mimma taamalun, yale ambayo munayafanya, msije mkadhani Mungu hayajui. Wamallahu, hakuwa Mwenyezi Mungu bighafilin, kuwa mwenye sifa ya kughafilika, kuwa mwenye sifa ya kutokufahamu, ama akawa yuko mbali hajui chochote, taamalun, katika yale ambayo mnayafanya. Maelezo haya mufasiri anatuambia ameyaleta hapa Mwenyezi Mungu tahadidun wa waidun, haya ni makamio. Sababu nuzuli ni Mayahudi, lakini ielekee aya kwa umumi, sawa? La bikhususi sababi, bali hii iwe kwa umumi alafudhi, kwa maana mtu yoyote popote atakapofanya jambo lolote asije akafikiria kwamba Mwenyezi Mungu bighafilin, hafahamu amma taamalun, akawa hafahamu na yale ambayo nyinyi munayafanya. Mwenyezi Mungu anayafahamu vizuri sana. Sawa. Wa kulla insani alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila mtu anatembea na memory card. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun tahdidun wa wa'idun. Anasema mfasir, waqad jamaa alyahudu wan-nasara. Utaona katika aya hizi Allah anatufahamisha kwamba Mayahudi na Manaswara wamekusanya alwasfaini, wamekusanya sifa mbili. Sifa ya kwanza aldhalal, wao wenyewe wamepotea. Sifa ya pili walidhlal, kazi yao kuwapoteza watu wengine. Wao wenyewe wamepotea, lakini hawakutosheka na kupotea kwao, wanawataka na watu wengine wapotee na wao. Sifa za Mayahudi na Manaswara hizo, kama asharatil ayatani alkarimatani, kama zilivyoashiria aya mbili tukufu. Faqad kafaru bil islami, Mayahudi na Manaswara wameukataa Uislamu. Thumma saddu nnasa, kisha wanawazuia watu anidukhuli fihi, wasiingie ndani ya Uislamu. Biilqai shubhati washukuki, kwa kuingiza mambo ya shubha na mambo ya shakashaka, fi qulubi dhaafati minan nas, katika nyoyo za wale waumini walio dhaifu. Wanatia shaka na wasiwasi. Mpaka leo Uislamu ukitajwa katika baadhi ya nchi nyingine kama kwamba inaonekana ni dini ya magaidi, ni dini ya watu wasiokuwa na huruma, ni dini ya waliokuwa watu hawatambui upole. Inafahamika hivyo. Hilo limeandaliwa, halikuota kama wanavyosema wazee wetu kama uyoga. Limeandaliwa, lina mkakati maalum. Mikakati yao mingi sana, mikakati yao makafiri ni mingi sana. Wakati mwingine ukiisomesha katika darsa kama kwamba nchi inaweza ikakuona unapingana na wao, kwa sababu nchi tayari mambo yao makafiri wameshayakubali. Wewe ukiyasema inaonekana kama unakusudia kuipinga nchi, kumbe wala huna upinzani na nchi, kwa sababu wewe uko umo. Ikiharibika nchi na wewe umeharibikiwa. Ikiwa hakuna amani katika nchi na wewe huwezi kukaa ukasoma wala ukafanya ibada yoyote. Lakini ukiyazungumza yale ambayo makafiri wameandaa, inaonekana kama kwamba wewe ni mkorofi. Sio hivyo, lakini makafiri si wema. Makafiri si wema.
Makafiri hawatoi msaada usiokuwa na malengo, na malengo yenyewe sio kutunufaisha sisi, bali wanufaike wao katika msaada wowote ule unaouona makafiri wanatoa, na hasa wanapoiona hii ni nchi ya Kiislamu na watu wake ni wanyonge, wakapeleka msaada, wana malengo yao makafiri. Tuko pamoja eh? Aya zinaendelea. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu. Subhana anarudi kuzungumza na waumini, miongoni mwa hao waumini insha Allah, na sisi ni miongoni mwao. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anataka tumsikilize, anataka azungumze na sisi, atupe maagizo yake, na kama waumini hatuna khiari katika kuyapokea maagizo yake na kuyafanyia kazi. Allah tabaraka wa taala anatuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio sifa ya imani, mulio na sifa ya imani. Aliyokuwa hakukaa sawa, maana yake akae sawa sawa. Mfalme anataka kuzungumza na watumwa wake, lazima watumwa wakae sawa sawa, kama ilivyokuwa amiri jeshi mkuu anataka kuzungumza na majeshi yake, askari wote wanakaa tayari tayari kusikiliza amiri jeshi mkuu anataka kuzungumza nini. Allah ndiyo amiri jeshi mkuu wa jeshi la waumini. Allah ndiyo muumba wa waumini. Allah ndiyo Bwana mtawala wa waumini. Anazungumza na sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, watu wa la ilaha illa Allah, wafuasi wa Mtume Muhammad, waaminifu wa kitabu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatuambia in tuti'u fariqan minalladhina utul kitaba, ikitokea nyinyi waumini kuwatii Mayahudi, kuwatii makafiri. Hapa Mungu amezungumza fariqan, kundi katika Mayahudi, kundi katika Manaswara, alladhina utul kitaba. Ikitokea nyinyi kuwa chini ya twaa ya Mayahudi na Manaswara, kitakachotokea nini? Yarudukum baada imanikum kafirin, kitakachotokea ni kwamba lazima wawatoe katika Uislamu. Allah aliyetuumba anatuambia hivyo eh? Anajua, anazungumza na sisi waumini, tuko hapa msikitini, kwamba isije ikatokea waumini wakawa chini ya twaa ya ahlul kitab, wakawa chini ya twaa ya manaswara na mayahudi katika masala ya imani yao, katika masala ya dini yao, katika masala ya utekelezaji wa ibada zao, wasikubali hata mara moja kuwa katika twaa ya ahlul kitabi. Sawa? Kwa nini Mwenyezi Mungu, mboni unatutahadharisha sisi tu waumini? Anasema ndiyo, kama mtafanya hivyo, yarudukum baada imanikum kafirin. Mwenyezi Mungu anatutahadharisha, mkija mkafanya hivyo, hao watawarejesheni baada ya kuwa mshaamini, watakurejesheni katika ukafiri. Waislamu wenzangu, si lazima kuturejesha katika ukafiri tukabatizwa na kubadilishwa majina. Tunaweza tukaachiwa majina yetu yale yale, Shaaran, Hikman, Hamzan, Shaaban, Fardan, mkawa na majina mazuri, lakini mfumo wenu ukawa mbali kabisa na Uislamu, mkawa mnafata mfumo wa wasiokuwa Waislamu. Kwa mfano, katika zile nchi za Kiislamu hakuna kikwazo kinachowazuia Kwa nini isiwe mapumziko siku ya Jumaa Alhamis na Aljumaa? Kwa nini isiwe mapumziko siku hizo wakati nchi zenyewe Waislamu ni wengi? Kwa nini isiwe hivyo? Lakini ikija ikatangazwa hivyo katika hizo nchi ambazo Waislamu wengi, itakuja kuonekana nchi hiyo ni ya kidini, na kwa maana hiyo misaada itakuwa haipewi na itatengwa, na maadui watakuwa hapo ndio nyumbani kwake magaidi. Nchi hiyo itakuwa inafundisha magaidi. Ili tubakie tusiwe magaidi, lazima twende wanavyotaka ahlul kitabaini. Unafahamu vizuri? Tayeb, ya ayyuhalladhina amanu. Maelezo haya jamani, Mungu ananong'ona na wapenzi wake. Haya maneno anayanong'ona baina yake na sisi. Anatuambia mlioamini, in tutiu, in ya sharti, in tutiu fariqan, ikiwa mutalitii poti, minalladhina utul kitaba, la wale waliopewa kitabu, ay in tutiu taifatan min ahli alkitabi, jawabu ya in ya sharti, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, watawarejesha baada ya kuwa alhamdulillah mulikuwa waumini, watawarejesha murudi katika ukafiri. Leo nani anaona uzito kukopa mikopo ya riba? Mambo ya makafiri. Nani anaona tabu leo kucheza michezo ya bingo? Michezo ya bingo si tunacheza katika masimu kule, katika TV wanaonyesha sijui 50 sijui ngapi. Tunacheza, ni mambo ya kawaida sasa hivi. Nani anachukia kujengwa ulevi katika mtaa wake? Kibali cha kujenga hiyo baa kinatolewa na mtu ye mwenyewe, ukifika wakati wa adhana anakuja msikitini, unaswali nini? Alafu eti unataka watoke watu wa meli nne wakapinge kujengwa baa katika mtaa wao. Aliyetoa kibali nani? Na wala usipate tabu kwenda kupinga. Huyo aliyetoa kibali ndio atakayepinga yeye mwenyewe. Ukapinge nini? Tayib, yarudukum, watawarejesha, baada imanikum, baada ya kuwa tayari mshakuwa waumini, kafirin, mtarudi muwe makafiri. Ayusayirukum, watawabadilisheni kafirin, baada an hadakumullahu liliman, baada ya kuwa Allah alishawapa hidaya mukawa waumini, watawarejesha. Walkhitabu, mazungumzo ya asli ya aya yalikuwa wanazungumzwa al-Ausu wal-Khazraju, makabila mawili ya Waarabu wa Madina, ambao hawa walikuwa maadui kwa kipindi kirefu sana kwa sababu ya kugombanishwa na makabila mawili ya Kiyahudi kule Madina, Banu Quraidha na Banu Nadhir. Tumefahamiana? Tayib,